Zetu Dar es Salaam tukiwa salama wasalmin. Kile ambacho tulikifuata Bukoba tumekipata kwa 100%, na maana yake ni kwamba tunarejea mjini Dar es Salaam kifua mbele, kwa sababu unapokwenda kwenye vita unakuwa na mategemeo ya kushinda hiyo vita. Ukishinda hiyo vita, maana yake ni kwamba umetimiza malengo yako na maandalizi yake yalikuwa mazuri. Sisi Simba Sports Club tulikwenda Bukoba kwenye vita na hatimaye tumefanikiwa kuondoka na ushindi katika vita hiyo. Ni swala la kujipongeza. Haikuwa nyepesi kwa sababu kila mmoja anafahamu kumbukumbu mbaya ambayo Simba tunayo katika uwanja wa Kaitaba, lakini tumefanikiwa jana kuivunja kumbukumbu hiyo na kuandika ushindi mnono, ushindi wa kwanza mkubwa zaidi NBC msimu huu.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwenda kuvunja mwiko ambao ulikuwepo pale kwenye uwanja wa Kaitaba? Muda mrefu hamjapata matokeo ya ushindi.
Ya, ilikuwa ngumu, tulikwenda na presha kubwa tukiamini ya kwamba pengine anaweza yakatokea yale ambayo yamewahi kutokea huko nyuma. Kagera alikuwa tayari ameshajua password ya kutukera. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwenye mchezo huo tukiwa na mawazo kwamba inakwenda kutokea kitu gani, lakini tuliamini katika maandalizi tuliyokuwa nayo pamoja na kikosi tulichokuwa nacho kwamba tunaweza kwenda kupata furaha, na hata wapinzani wetu mtego wao zaidi ulikuwa ni hapo, wakiamini ya kwamba Simba huwa anapoteana hapo, lakini safari hii imekuwa tofauti. Tumefanikiwa kuondoka na alama tatu, sio tu alama tatu, na kipigo kizito cha mbwa mwizi tumemwachia Kagera Sugar.
Semaji, jana watu wengi sana walikuwa wakimtazama Elie Mpanzu kwenye mechi yake ya kwanza na alipata nafasi ya kuanza performance yake. Umeandika ukisema ni tumaini jipya kwa wanasimba, performance yake.
Ya Elie Mpanzu, uzuri ni kwamba kila mtu amemuona, ni tofauti na wachezaji wengi ambao tumewahi kuona katika ligi ya Tanzania ama tunao ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana kwa muda mchache ambao na nafikiri kuna mchezaji mmoja Kagera Sugar ametenguka kiuno, sababu kuna muda
Acha bwana semaji.
nakwambia
Kwa shughuli ya Elie Mpanzu
kwa sababu kuna chenga moja alimpiga kama anaenda golini kwetu, alafu akapiga break yule bwana akavunjika, kama sio kiuno basi mguu. Amefanya balaa kubwa sana jana katika uwanja wa Kaitaba, na hii inatoa taswira kwa nini Simba tulimng'ang'ania Elie Mpanzu. Usajili wake haukuwa wa kawaida hata kidogo. Tulisumbuana na wamiliki wa mchezaji nenda rudi mpaka dirisha kubwa la usajili likafungwa. Baada ya hapo tukaja kumpata dirisha limefungwa, tukamchukua tukasema tuko tayari kupata hasara ya kukulipa mshahara kwa kipindi cha miezi mitatu tukisubiri dirisha dogo lifunguliwe. Na kweli dirisha dogo limefunguliwa, tumempata kijana na jana ameanza kazi yake rasmi, na kila mmoja amevutiwa. Kila shabiki wa Simba jana amevutiwa na kiwango cha Elie Mpanzu. Ukitaka kuona mchezaji amecheza vizuri, anapofanyiwa mabadiliko mashabiki huwa wanakataa. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Elie Mpanzu, anafanyiwa mabadiliko lakini mashabiki bado wanataka aendelee kuwepo uwanjani kwa sababu ya kiwango bora alichokuwa nacho, na kazi yake anayofanya ni imetukuka kwa sababu ana uwezo wa kufanya kila kitu uwanjani.
Semaji,
Semaji, ndani ya kikosi chako washambuliaji wamefunga jumla bao 14, lakini mabeki pia wakihusika kwenye mabao 9. Hii inaashiria nini kwa upande wa kikosi msimu huu, kwamba kila mtu anapambania nafasi yake ama
Maana yake mabeki wamefunga magoli mengi.
wamehusika kwenye bao 9, Shomari Kapombe akihusika bao 3, Mohamed bao 4, Valentino Nouma bao 2, assist 2 kwa maana. Hii inaashiria nini?
Kila mtu Simba anahusika na kufunga, hata mimi.
Ah bana.
unaweza kufunga.
Hadi wewe.
Wewe unacheza namba ngapi?
Namna ambavyo mwalimu anatengeneza timu ni kwamba kila mchezaji anakuwa kwenye nafasi ya aidha kufunga ama kusaidia kufunga kwa maana ya assist. Ndivyo ambavyo mwalimu ameitengeneza timu yake, na ndio maana haishangazi kuwa na takwimu kama hizo, kwa sababu hao waliowataja wote ni watu wa pembeni ambao timu inaposhambulia na wao wana overlap kwenda kushambulia na wanapata nafasi. Kwa hiyo ni kawaida kumuona Shaba kafunga ama kumuona Nouma anafunga ama kumuona Kapombe anafunga ama kumuona Shamo anafunga. Kwa mfano mechi ya jana ama mechi na Ken Gold, Kuna kosa moja Shamo alifanya, ilikuja akapiga heda. Maana yake ni kwamba timu tunaposhambulia tunaenda wote kuataki lango la mpinzani, na ndio maana unaona kila mtu anahusika katika magoli.
Semaji tu umgusie pia striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala amefunga mabao mawili, ni kama ana kismati hivi na viwanja vya mikoani.
Jana ameonyesha upande wake mwingine bora aliyokuwa nao. Tulitegemea mechi ya jana pengine angecheza Ateba kwa sababu mechi iliyomalizika amecheza vizuri na amekuwa mchezaji bora, lakini mwalimu Fadlu akachange akaswitch mipango pale na kumwanzisha Steven Desse Mukwala, na bila shaka ilikuwa ni kuwapoteza maboya Kagera Sugar ambao walikuwa wameandaa mpango wa kumzuia Ateba. Anakuja mwalimu na big surprise, anaanza na Mukwala na hawakuwa wamefanya mazoezi na maandalizi ya kumzuia Mukwala. Matokeo yake amewadhuru kwa magoli mawili ya kikatili kabisa. Kuna goli moja ndiyo kali vibaya mno, alimfinya mtu ndani ya 18 nusura amwage ubongo, amemminya wa yule mtu akapita, alafu akachagua engo nyingine. Goli la kikatili mno kafunga jana Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Jana hajafunga magoli ya kichwa, lakini amefunga magoli makali vibaya vibaya.
Na alikuwa anakaribia kufunga hat-trick na yeye.
Sisi tunachoangalia ni ushindi wa timu zaidi. Vijana wetu wanapata magoli, timu inapata alama tatu, ni jambo la kufurahi kwa upande wetu.
Wanasema bila maombi ameweka chuma mbili Steven Desse Mukwala. Ni kweli semaji ya jana kwenye maombi kama Ateba?
Sijui tusubiri picha.
Tusubiri picha.
Last born Ladack Chasambi anafanya balaa kweli kweli sana.
Ya mtoto wa maajabu ameendeleza ubora wake. Ladack Chasambi ni future project ya Simba Sports Club. Ni mchezaji wa leo, mchezaji wa kesho na ni mchezaji wa kesho kutwa. Ni yeye tu akiamua kuishi kwenye misingi ya kimpira basi atafaidi mema ya Simba na wanasimba watamfaidi sana yeye. Chasambi kwa umri aliokuwa nao ana zaidi ya miaka 10 ya kuitumikia Simba Sports Club akidumu kwenye kiwango chake na Mwenyezi Mungu akimpa uhai. Kwa hiyo kwa kiwango alichoonyesha jana, yule ndiyo Ladack Chasambi ambaye sisi tunamtambua na ndiye Ladack Chasambi ambaye tumemnunua kwa fedha nyingi kutoka Mtibwa Sugar. Wakati tunatoa fedha nyingi kumchukua Ladack Chasambi, wapo ambao walituona kama wawehu hivi kutoa hela nyingi kumnunua mtoto mdogo, lakini tulikuwa tunajua tunanunua dhahabu ambayo haishuki thamani na kila siku thamani yake inaongezeka. Na jana tumemuona akichangia magoli 3 katika magoli 5. Ni kazi kubwa ambayo ameonyesha na anazidi kuimprove, na uzuri ni kwamba mwalimu anazidi kumpa confidence. Kadri anapopata muda anazidi kupata confidence, anazidi kuzoea na anazidi kuimarika na anazidi kuwa bora zaidi.
Msemaji, tuzungumze kidogo kuhusiana na Joshua Mutale. Wakati anakuja matarajio yalikuwa mengi sana, lakini sasa hivi ni kama ameanza kupotea. Labda una nini cha kuambia wana Simba?
Joshua Mutale anapitia kipindi kigumu kwenye mpira wa miguu ambacho ni kipindi cha kawaida sana kwa mchezaji, na kipindi anachopitia hiki anahitaji msaada zaidi wa wanasimba kuliko watu wengine wowote yule. Ni mchezaji wetu na tunafahamu ya kwamba ana uwezo mkubwa kwa sababu tulimuona akifanya kazi hiyo akiwa na Power Dynamos. Bahati mbaya amekuja hapa mambo hayamwendei vizuri, na mwalimu anajaribu kumpa nafasi kila siku ili kuregain confidence yake. Kipaji ama uwezo wa Joshua Mutale haina doubt, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, lakini nini kinamkumba hivi sasa ni kupoteza hali ya kujiamini kwa kuwa hafanyi vizuri, na hii inamtokea mtu yote. Mutale ana kiwango kikubwa, lakini yeye mwenyewe kile kiwango hakioni akikitumikia. Matokeo yake anapoteza hali ya kujiamini. Mwalimu ameshafanya kazi yake kuendelea kumpa nafasi, kumpa nafasi, kumpa nafasi ili apate confidence yake. Sasa waliobaki wengine Wa kuweza kumsaidia Mutale arejee kwenye confidence yake ni sisi mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba, hata kama haturidhishwi na kiwango chake, lakini tuna wajibu wa kusimama nyuma yake, kuendelea kumpa moyo na matumaini ili aweze kurejea kwenye ubora wake, kwa sababu atakaporejea Mutale kwenye ubora wake, hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba Sports Club, kwa sababu wote tunafahamu ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo akiwa kwenye kiwango chake, maana yake sisi ndio tutakao faidi. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, najua tunaumizwa, tunakerwa na kiwango chake, lakini hatuna budi. Waswahili wanasema tikiti bovu liko shambani kwako. Kwa hiyo tupambane kuhakikisha kwamba tunamrejeshea Mutale confidence yake. Anapokosea tunasimama naye, akifanikiwa kurejesha confidence yake tutakula mema ya Joshua Mutale. Timu kama hii ambayo inafanya vizuri, kuanza kuwaza usajili ni kujipotezea muda tu. Sisi tuendelee kufurahia mema. Kama atakuja mtu mwingine tutawaambia nani anakuja, lakini kwa sasa tunakula mema ya Simba Sports Club. Simba yetu imekamilika kila idara, Simba inafanya vizuri kila eneo. Kwa hiyo tuendelee kula mema ya Simba Sports.
Semaji, kwa mara ya kwanza mnaruhusu goli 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 ugenini na mlikuwa hamjaruhusu tangu ligi ianze.
Tumalize.
Imekukata kidogo?
Haijanikata kwa sababu tumepata ushindi mabao 5. Lazima tuangalie upande chanya. Hatujawahi kupata ushindi wa magoli 5 tangu tumeanza ligi. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo timu yetu ime improve sana kwenye eneo hilo la ufungaji. Kwa hatuwezi kuangalia kwenye kuruhusu bao mbili alafu zikatunyima raha ama zikatutoa mchezoni tukaacha kufurahia mabao mengi ambayo yamefungwa jana.
Shukrani sana.
Asante.
Senene.